Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kikosi cha Tanzania, hapo nazungumzia Taifa Stars. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara iliweza kusimama kuweza kupisha michuano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar kwa mwaka wa 2022. Sasa Tanzania ni miongoni mwa watu ambao pia wanatafuta tiketi ya kwenda kule Qatar, na umeweza kushuhudia sasa hivi tuko bora kabisa, tunaongoza kundi letu tukiwa na Madagascar, Congo pamoja na Tanzania wenyewe tukiwemo. Sasa unafahamu kwamba leo hii kuna mchezo dhidi ya Tanzania pamoja na DRC ya Congo, mchezo wa marudiano. Mchezo wa awali kabisa ulipigwa pale DRC ya Congo na tukatoka sare ya suluhu kwa bao 1-1 kati ya Tanzania na Congo. Sasa leo hii Tanzania inawakaribisha Congo kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu kwenye kundi lao ili kuweza kuwa vyema kabisa pale, ili kuweza kufikia ile hatua ya kuweza kumaliza kwenye kundi wakiwa katika nafasi ya kwanza. Sasa kuna taarifa pia ambayo imeweza kutoka kuelekea mchezo huo kuhusiana na nyota ambao wapo pale kwenye kikosi cha taifa, yani Taifa Stars, kwa ajili ya mchezo huo, kwamba kuna nyota ambao leo hii watakosa mchezo huo na kila mmoja ana sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukaa nje kwenye mchezo huo, na mimi nikaona sio vyema nikuletea hapa taarifa hii kutoka hapa Winner Media uweze kujua ni orodha ipi ya wachezaji ambao leo hii hawatakuwa ni sehemu ya kikosi cha Tanzania kitakachocheza dhidi ya DRC ya Congo pale majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki jioni kuna uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa kuanza kabisa, mtu wa kwanza ni goalkeeper hapa nazungumzia Aishi Salum Manula, au naambia Manula leo hii hatakuwepo ndani ya kikosi hiki cha Taifa Stars. Hii unaambia kwamba ni baada ya kuweza kuumia kwenye kifundo chake cha mguu wakati alipokuwa kwenye mazoezi ya mwisho mwisho kujiandaa na mchezo. Kwa hiyo Manula ni sehemu ya leo ya watu ambao hawatakuwepo kwenye kikosi hiko, ila huenda akadaka Metacha Mnata kwa sababu pia na yeye ameweza kuitwa kama golikipa namba 2. Huku mtu mwingine unazungumzia bwana Kibu Dennis. Kibu Dennis pia naye unaambiwa ni majeruhi, kwa hiyo na yeye pia ni miongoni mwa watu pia ambao watakosa mchezo huo. Unafahamu kwamba ubora wa Kibu Dennis, na unafahamu pia kwamba aliweza kuingizwa kwenye kikosi cha taifa, Taifa Stars, baada ya ubora wake kuweza kuonekana kupewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo leo hii anakosekana kwenye mchezo huu. Mtu mwingine unazungumzia huyu ni beki hapo, unazungumzia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe pia unafahamu ubora wake, moja kati ya beki visiki kwenye upande wa kulia. Leo hii anawakosa kwa mara nyingine tena DRC ya Congo. Unaambia tena na yeye pia ni majeraha yanamsumbua, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanakosa mchezo huu. Huku mtu mwingine unazungumzia Elasto Nyoni mkongwe pamoja na Jonathan Mkude. Unafahamu Mkude pia aliweza kuomba kuondolewa kwenye kikosi hiki kwa sababu ya kile ambacho alichokidai kwamba ni matatizo yake ya kifamilia anashughulikia, kwa hiyo asingependa kuwa sehemu ya kikosi hiki, na ndio maana aliweza kuomba kutokuitwa kwenye kikosi hiki na kutokushiriki katika michezo hiyo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Kukosekana kwa nyota hao, nadhani Taifa Stars itakosa ushindi.